Kishaingia madarakani, jambo la kwanza akataka kuwatoa wakandarasi wale, kwa sababu hakuwapa yeye kazi, watu hawawezi kupata chao. Kampuni ya Mecco
Miongoni mwa changamoto zilizoonekana katika utekelezaji wa mradi huu ni uchache na uchakavu wa vifaa vya kufanyia kazi, lakini pamoja na uchache wa wafanyakazi na wataalamu wa mkandarasi huyu. Tuhuma zinazotolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa hazina msingi na ukweli wowote, kwani hata wananchi wenyewe wanaoishi na kutumia barabara hii wanaziona changamoto za mkandarasi huyu. Madai ya kwamba mkandarasi huyu alitakiwa asipewe kazi kwa sababu kuna watu walitaka wapewe chao ni ya upotoshaji, uzushi na yenye nia ya kuchafua na kuwagombanisha wananchi na serikali yao. Ni vyema ieleweke kwamba serikali ndiyo iliyosaini mkataba na mkandarasi huyu bila ya kulazimishwa na mtu yoyote. Tumesaini na mkandarasi kampuni ya Mecco barabara ya Wete Konde huko nyuma, lakini pia Wete Gando, na baadaye tukasaini mkandarasi huyu huyu kwa barabara ya kutoka Chake Chake Wete. Kwa madai ya kwamba watu hawakutaka kumpa kazi mkandarasi huyu kwa madai kwamba wapewe chochote si ya kweli na ya uwanja wa ndege wa Pemba. Ndugu waandishi wa habari, katika maeneo tofauti yaliyofanyika mikutano ya hadhara ya baadhi ya vyama vya siasa hapa Zanzibar, tumesikia kauli za upotoshaji za kwamba kiwanja cha ndege cha Pemba hakitojengwa kwa madai ya viongozi kutaka kulipwa chao kwanza. Ni vyema wananchi wakaelewa kwamba azma ya serikali ni kuona kwamba kiwanja cha ndege cha Pemba kinajengwa kwa kiwango na hadhi ya kimataifa ili kuifungua Pemba kiuchumi, ambayo ndiyo dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Serikali ya awamu ya 8 imechukua juhudi kubwa kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kupata mkopo wa euro milioni 170 kutoka United Kingdom Export Finance, kwa kifupi UKEF, kwa ajili ya utekelezaji wa mradi.
takiwa ikifika Januari ya mwaka huu iwe ishalipa fidia ili barabara isafishwe. Fidia kwa nani? Wenye nyumba zao na vipando vyao ambavyo vitaathirika, ili wamkabidhi contractor afanye kazi ile.
Kuna madai ya kwamba malipo ya fidia kwa wananchi yalicheleweshwa. Kuhusu malipo ya fidia kwa vipando na nyumba za wananchi, hili nalo sio tatizo, kwani 95% ya wananchi wote wanaostahiki kulipwa fidia wameshalipwa malipo ya fidia zao kwa mujibu wa sheria na taratibu za malipo ya fidia. Eneo la mradi ambalo limeshalipwa fidia ni eneo la kutosha kwa mkandarasi kulifanyia kazi kwa zaidi ya 90%. Hivyo tuhuma inayotolewa na baadhi ya viongozi wa kisiasa ya wananchi kutolipwa malipo ya fidia sio sahihi na tuhuma hizo ni za upotoshaji.
Giza ufisadi wenu, ndipo mambo yanapokwenda kombo. Kwa hiyo ndugu zangu, naambia hayo hayo ndio yanayokwamisha miradi mingi, kwa sababu watu wanaingiza chao.
Kwa hiyo mradi haujasimama, mradi upo, ulikuwa unasubiri hawa wabia wawili joint venture partners kukubaliana na kuanza kutekeleza mradi huo. Kwa hiyo si sahihi kusema kwamba mradi huu umefisidiwa kwa viongozi kudai chao. Hiyo si sahihi, ni kauli ya upotoshaji yenye lengo na dhamira ya kuchafua, lakini pia kuwagombanisha wananchi na serikali yao.